Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kirafiki ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Kenya, Afrika na watu wengi ambao wanaifuatilia soka la Kitanzania, basi fahamu ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Bandari Football Club kutokea katika nchi ya Kenya, ambapo mchezo huu ni mchezo maalum katika lile tamasha la siku ya mwananchi ama siku ya Yanga Day, ambapo mchezo huu unakwenda kuchezwa Septemba 12 majira ya saa 11 jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo itakuwa kwa upande mwingine ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo Yanga katika ile siku ya mwananchi wameamua kualika klabu ya soka ya Bandari Football Club kutokea nchini Kenya kwa ajili ya kuja kutoa burudani safi katika kile kilele cha siku ya mwananchi, ambapo kuelekea katika mchezo huo tayari maandalizi yote kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club yamekamilika na tayari kikosi cha timu ya soka ya Bandari kimeweza kuwasili nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kuwakabili mabingwa wa ligi kuu ya NBC Young Africans, ambapo pia watachukua mchezo huo kama sehemu ya kujipima ama kuelekea katika mchezo wa kombe lile la fainali ya Ngao ya Jamii dhidi ya watani wao ambao ni Simba Sports Club, ambapo kuelekea katika mchezo huo tunaona kupitia kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Romain Folz ameweza kusema kila mchezo kwao ni fainali, kwa maana kwamba wanataka kuwa na maandalizi mazuri kuelekea msimu ujao. Sasa fahamu, kuelekea katika mchezo huu tunaona klabu ya soka ya Yanga Sports Club waliweza kumaliza nafasi ya kwanza kunako ligi kuu ya NBC, lakini kikosi cha timu ya soka ya Bandari kutokea nchini Kenya tunaona wao msimu uliomalizika 2024-2025 waliweza kumaliza katika nafasi ya 8 wakiwa wamecheza michezo 34, waliweza kushinda michezo 10, wakidraw michezo 14, kupoteza michezo 10, wakifunga mabao 26 na kuruhusu mabao 30, wakiwa na alama 44 katika nafasi ya 8 kati ya timu 16 zinazoshiriki ligi kuu ya pale nchini Kenya. Kwa hiyo tunaona Yanga wameamua kuialika Bandari ambao nao pia atakwenda kujipima dhidi ya timu ambayo kwa sasa inafanya vizuri ukanda wa Afrika ya Mashariki. Sasa wewe kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club, unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kuibuka na ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Bandari Football Club kutokea katika nchi ya Kenya? Basi like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe kuelekea katika mchezo huu, je, kwa upande wako wewe unaiona klabu ya soka ya Yanga ikienda kuibuka na ushindi wa magoli mangapi dhidi ya Bandari kutokea katika nchi ya Kenya? Sasa kupitia kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka Yanga Sports Club Romain Folz ameweza kuweka hadharani kikosi chake ambacho kitakwenda kuikabili klabu ya soka ya Bandari Football Club. Mfumo ambao tutakwenda kuutumia ni mfumo wa 4-3-3 kwa sababu tunaona kocha huyu ni muumini wa mfumo huo. Golini atakwenda kusimama Mdaka Mishale, Djigui Diarra screen protector, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine eneo la fullback namba 2 atakwenda kuanza Israel Patrick Mwenda. Fullback namba 3 wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club atakwenda kuanza nyota wanaofahamika kwa jina la Shadrack Isaka Boka. Eneo la center back namba 4 klabu ya soka ya Yanga wanatarajia kuanza na Kipitano Bakari Nondo Mwamnyeto, ambaye kwa upande mwingine tunaona anakwenda kuchukua nafasi hiyo. Katika eneo la center back namba 5 atakwenda kusimama Frank Assinki, lakini eneo la kiungo namba 6 klabu ya soka ya Yanga Sports Club wanatarajia kuanza na mchezaji anaofahamika kwa jina la Musa Bala Conte. Katika eneo la winga namba 7 klabu ya soka ya Yanga watakwenda kuanza na Maxi Nzengeli Mpia. Katika eneo la kiungo namba 8 klabu ya soka ya Yanga Sports Club wanatarajia kuanza na mchezaji Salumu Abubakar Sure Boy. Mshambuliaji namba 9 ambaye atakwenda kuongoza safu ya ushambuliaji ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Celestin Akwa. Lakini eneo la kiungo namba 10 hapa atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Mohamed Doumbia. Lakini eneo la winga namba 11 basi fahamu hapa atakwenda kukaa mtaalamu mwenyewe Pacome Zouzoua. Kwa hiyo tunaona hiko ndicho kinachotarajiwa kwa kikosi cha kwanza cha Yanga dhidi ya Bandari Football Club. Tuambie kwa kikosi hiki unaiona Yanga ikiibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni katika comments.